Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Mwanariadha mstaafu mwenye rekodi za kidunia Usain Bolt mwenye umri wa miaka 33 amepata mtoto wake wa kwanza na mke wake Cass Bennett. Hilo limethibitishwa na Waziri Mkuu wa Jamaica Andrew Holness baada ya kuitumia akaunti yake ya Twitter kwa kumpongeza Usain Bolt pamoja na mkewe kwa kufanikiwa kupata mtoto. Bolt aliwahi kunukuliwa kwa kusema kuwa afikirii kama watoto wake watakuja kurithi ama kufuata nyayo za baba yao, yani kuwa wanariadha. Usain Bolt na mkewe Cass Bennett wamekuwa kwenye mahusiano tangu mwaka 2014 kwa siri mpaka mwaka 2016 walipokuja kuweka mahusiano yao hadharani, na hata mwanadada huyo alipokuja kupata ujauzito hakuna mtu yoyote aliyekuwa akifahamu hilo. Umemisi flows, scales na punchline selling kutoka kwa The Compton rapper Kendrick Lamar. Kamka Wakula, Anton Tiffith, CEO toka Top Dawg Entertainment TDE, amethibitisha kuwa muda si mrefu kazi za Kendrick Lamar zitaanza kusikika masikioni mwa mashabiki wa msanii huyo. Anton alisema hayo kupitia Instagram Live. Kwa sasa ni miaka mitatu ya ukimya wa Kendrick Lamar tangu achie Damn album ambayo ilikuwa certified triple platinums na kubeba tuzo ya Grammy kama best rap album. Ciara kwa sasa ni mjamzito na ana watoto wawili. Wa kwanza ni mtoto wa kiume aliyempata na rapper Future na wa pili ni wa kike aliyempata mwaka 2017 toka kwa huyu mpenzi wake wa sasa Russell Wilson, ambaye pia wanatarajia kupata mtoto mwingine. Ambacho kimekuwa kivutio kwenye kapo hii ni mapenzi ya Russell Wilson kwa mtoto wa rapper Future. Amekuwa akimtreat vizuri sana, utadhani ni damu yake kabisa. Siku ya Jumanne mtoto wa Future alisherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka 6, na rapper Future kupitia akaunti yake ya Twitter akamwandikia maneno haya mtoto wake: "Happy birthday Future, love you forever twin." Hayo yalikuwa ni maneno ya Future. And kilichokuja kuwa kivutio zaidi ni baada ya Russell Wilson, mume wa Ciara, kumwishi mtoto wa rapper Future kwa aina yake kwa kumwandikia maneno haya: "My inspiration, my best friend, full of love, joy and grace. I thank Jesus for you and being able to lead and guide you. Your future is forever endless. I pray for you. Swim into every opportunity and obstacles in life with this much love and enthusiasm. Happy sixth birthday Future. Dad loves you." Huyo alikuwa ni Russell Wilson, kitendo ambacho kilipekea mashabiki kuweza kumpongeza sana kwa kile ambacho anakifanya kwa mtoto huyu. Few days ago zilitoka taarifa juu ya Rick Ross kufunguliwa mashtaka na mzazi mwenza kutokana na kutotoa pesa kwa ajili ya maradhi ya wanaye wawili, Beckley mwenye umri wa miaka 3 pamoja na Billion mwenye umri wa miaka 2. Taarifa za ndani zilidai kuwa Rick Ross aliwakana watoto hao na kumfukuza Brian Kamel kwa kudai kuwa sio watoto wake na kuacha kutoa matumizi tangu mwaka jana Februari. Taarifa za sasa zinasema kuwa baada ya kushtakiwa na mwanadada huyo na kuchukuliwa vipimo vya DNA, imethibitishwa kuwa Ross ni baba mzazi wa watoto hawa wawili na amekiri na kukubali kuchukua majukumu yote kama baba mzazi. Mastaa ambao kwa sasa wametulia tangu waingie kwenye ndoa, Justin Bieber yupo hapa pia. Bieber alifunga ndoa mwaka 2018 na Harry na ameonekana kukolea sana kwa mwanadada huyu. Kupitia Facebook kuna kitu kinaitwa Justin Bieber on Watch, ambapo msanii huyu aliutumia muda wake kuandika kuwa anajuta kujihusisha ama kufanya mapenzi kabla ya kuingia kwenye ndoa na kuwa ni bora angeutunza uvulana wake kwa ajili ya mke wake huyu wa sasa. Moja kati ya kitu ambacho kimeweza kupokelewa katika reaction tofauti tofauti na mashabiki wa muziki wake. Hii ndio story nene ambayo imeweza kuchukua nafasi ya kwanza on the Big Five ya SNS with me Jan Man Jacob Medekzedek.